Niwaagize wakurugenzi wote wahakikishe hili ni jambo la kipaumbele. Tunataka Mheshimiwa Rais awe anapata taarifa ya utekelezaji wa ilani maeneo mbalimbali, ambapo yeye na serikali yake amekusanya kodi amepeleka katika maeneo mbalimbali, jinsi gani fedha ile inaweza kutoa matunda na wananchi wakapata habari mbalimbali. Lakini nimesikia kwamba maafisa habari kutoka mamlaka za serikali za mitaa, ninyi kama harusi, wewe ni mpambe. Nimesikia kwamba ninyi mnalalamika kwamba shughuli kama ya ndoa kazi yako unaishia wapi? Unaishia mlangoni. Katika vile vikao vya maamuzi, maafisa habari nyinyi nimesikia kwamba hampati fursa ya kuingia katika vikao vile. Leo hii naomba niagize kwamba halmashauri zote zihakikishe maafisa habari wanaingia katika vikao waweze kupata habari sahihi. Na kwa vile mimi ndo ninasimamia halmashauri hizi, inawezekana wengine wanazuia maafisa habari wasiingie kwa sababu kuna habari hawataki zitolewe. Ndio maana naagiza hapa maafisa habari sasa, kwa sababu ni wakuu wa vitengo, lazima mkuu wa kitengo cha habari, afisa mahusiano lazima aingie katika vile vikao vya maamuzi kupata habari. Na hili ni kwamba lazima katika utawala huu wa awamu ya tano, tunachotaka ni kwamba wananchi wote wapate habari katika maeneo mbalimbali. Lakini nimesikia kuna tatizo la kitakwimu. Niwaagize wakuu wa idara wote, toeni takwimu kwa maafisa habari. Hivi haiwezekani afisa habari wa halmashauri X anaenda kwa mkuu wa idara ya kilimo wa halmashauri hiyo hiyo, alafu hapati takwimu za katika halmashauri hiyo. Hivi takwimu zimekuwa uchawi? Niwatake wakuu wote wa idara na vitengo watoe takwimu na taarifa sahihi kwa maafisa habari. Lengo kubwa maafisa habari waweze kuzi-upload taarifa zile katika tovuti ya serikali.